Karibu tena katika Darasa Huru na Teacher EDO. Wako kuletea masomo ni mimi mwalimu Teacher EDO. Kuna mtu aliniuliza swali akasema hivi, Teacher EDO, kwa nini siku moja usije kuongelea kwa swala la msamaha? Hivi swala la msamaha likoje? Nikasema ngoja siku moja tutajifunza kwa swala la msamaha. Na leo nataka tuzungumze kwa swala la kusamehe. Swala la kusamehe kiukweli linahitaji moyo wa mtu. Sio kila mmoja ana uwezo wa kusamehe, na si kila mmoja anaweza akachukulia msamaha, na kuna wengine anaweza akasamehe asisahau. Lakini nataka tupitie maneno mawili matatu kwenye Biblia, alafu baadaye nitakuja niongelee kwa habari ya darasa letu. Ukisoma katika Mathayo 6 na mstari wa 12, mstari wa 14, mstari wa 15, labda nisome kidogo alafu baadaye tuendelee. Inasema mstari wa 12, utusamehe deni zetu kama sisi tunavyowasamehe watu wadeni wetu. Wa 14 inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Mstari wa 15 ambao unaweza ukawekea alama, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni ninyi hawatawasamehe. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kama Teacher EDO kwa swala la msamaha, ni agizo la Mungu. Mungu alishasema tusamehe, na kuna mahali inasema tusamehe 7 mara 70. Lakini kwa nini nasema ni agizo? Kwa sababu mstari wa 15 unasema kwamba msipowasamehe watu makosa yao, Baba wa mbinguni naye atawasamehe. Mara nyingi tunapoenda kuomba au tunapoenda mbele za Mungu kuomba, mara nyingi huwa tunaanza tu kuomba 1 2 3 au tunaanza kuomba msamaha. Lakini swali huwa linakuja, je, wewe wakati unamuomba Mungu msamaha, hao watu waliokukosea wewe umeshawasamehe? Kwa kumbe cha kwanza wewe unatakiwa uwasamehe watu kwanza wewe. Kwa hiyo swala la msamaha huwa sio la, kwa mfano mimi ukinikosea mimi hapa sasa hivi, sio mimi, sio wewe ndio niombe msamaha. Yaani kwamba mtu aliyekosewa sio ndo anatakiwa amwambie niombe msamaha. Wewe ambaye umekosewa unatakiwa uanze kumsamehe yule mtu, ndipo na wewe Mungu wa mbinguni atakusamehe. Sio kama nimeeleweka kwamba swala la msamaha ni swala la lazima. Hata kama hauwezi kumsamehe mtu ni swala la lazima. Kwa nini? Wewe kama hujamsamehe mtu, na yeye Mungu wa mbinguni hawezi kukusamehe, kulingana na maandiko tuliyosoma hapa kwenye Mathayo 6 mstari wa 12, mstari wa 14 wa 15, ambayo inazungumzia kwamba Mungu atusamehe makosa yetu, lakini tunapoenda kuomba msamaha mbele za Mungu, Mungu anasema tuhakikishe kwamba tumeshawasamehe watu wengine. Kwa swala la msamaha, ukiniuliza mimi Teacher EDO, ni sio swala la hiari, ni lazima. Mtu ukimkosea ama akikukosea ni lazima msameheane. Na cha kwanza, wewe ukishajua kwamba nimekwazika, kuna mtu amenikosea, unachotakiwa kufanya wewe, wewe ndio muombe msamaha. I mean, nenda msamehe. Tangazie tu msamehe bana, mimi nimekusamehe bana, yaishi. Na usiseme tu yaishi afu bado umeweka moyoni, hapana. Nenda mwambie bana, kuanzia leo nimekusamehe. Kwa nini? Kuna ile asubuhi, kuna mchana, kuna jioni, kuna usiku. Wakati tunaenda kuomba kwa Mungu, utataka kumuomba Mungu akusamehe. Je, wewe umewasamehe au watu wengine? Sijui kama umenipata. Kwa hiyo kwa swala la msamaha, mimi kama Teacher EDO ningesema ni swala la lazima, na ni lazima watu tusamehe. Lazima watu tusamehe makosa yao. Kwa nini? Kwa sababu tunaposamehe watu makosa yao, na Mungu wa mbinguni naye anatusamehe makosa yetu. Karibu tuendelee kujifunza na Darasa Huru na Teacher EDO. Tukutane wakati mwingine.